Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia leo ni kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza live kupitia media ya radio ya Wasafi. Huyu hapa si mwingine ni mmoja kati ya watangazaji wa redio hiyo. Hapo tunamzungumzia Juma Lokole. Tunafahamu kwamba Juma Lokole bwana ni mwana maudaku, lakini pia vile vile ni mtangazaji pale Wasafi FM. Na Juma bwana amezungumza kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya JUX na mpenzi wake huyu. Tunafahamu kwamba JUX sasa hivi bwana yuko na mpenzi wake Mnigeria anaitwa PRISY, lakini kwa mujibu wa Juma Lokole ameamua kusema ukweli kwa jinsi ambavyo yeye anavyojisikia au anavyolitazama penzi la JUX na PRISY kwamba uwezekano wa ndoa haupo. Yani hizi ni mbwembwe tu, lakini swala la ndoa JUX na PRISY hakuna ndoa. Kwa mujibu wa Juma Lokole amesema hivyo kwamba ni heka heka tu za hapa na pale. Juma mwenyewe anajiita mbea wa kimataifa. Ameisha tabiri hivyo kwamba penzi la JUX na PRISY hawawezi likafikia kwenye hatua ya ndoa. Unaambiwa kwamba mpenzi wa JUX huyo PRISY ana mkono wa kupika na anajua kumpikia JUX, lakini Juma ameweka wazi kwamba huyu binti kuolewa sio jambo rahisi, yani kwamba JUX bado ni mdogo, umri wake ni mdogo, kwa hiyo plani za kuoa hivi karibuni hana. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa mujibu wa Juma Lokole. Sasa huko mitandaoni bwana ni kwamba watu wamekuja juu kweli kweli, na pia vile vile ni kwamba Juma baada ya kuzungumza hayo mambo akaweka mpaka ahadi kabisa kwamba iwapo kama JUX akimwoa PRISY yeye anaacha kazi Wasafi. Sasa hatujajua kwamba ana pointi gani nyuma ambayo imemfanya yeye azungumze haya, lakini huko mitandaoni bwana watu wamefurika kweli kweli, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba issue ya JUX na PRISY bwana, mapenzi yao yamekuwa ni kama vile international couple, kwa sababu huko Nigeria yana trend, Tanzania yana trend, wa Nigeria wamemkubali JUX, wa Tanzania wamemkubali PRISY. Yani watu wengi sana wamekuwa ni mashabiki na wanafuatilia couple ya PRISY na Juma JUX. Umeona bwana. So hivi vitu ambavyo amevizungumza Juma Lokole bwana vimewakera watu. Umeona eh? Yani vimewakera watu kupitiliza na imepelekea watu wengi sana wamtukane kabisa huyu Juma, wamemtukana sana Lokole baada ya kusema hayo aliyoyasema. Na akaulizwa kabisa kwamba je, iwapo kama JUX akimwoa PRISY nini atakachokifanya? Juma akasema kwamba iwapo kama wakioana basi yeye afukuzwe kazi.
Wakioana, Wakioana.
Eh? Nifukuzwe kazi. Makosa niliwaambia kuhusu Faibu.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Juma Lokole, anakuambia kwamba iwapo kama JUX akimwoa PRISY basi yeye afukuzwe kazi au anaacha kazi kabisa pale Wasafi.
Juma JUX akimwoa Priska Mnigeria, unafanyaje?
Ndio. Ndio. Naacha kazi.
Yeah, so hii bwana imekuwa ni controversy nzito sana na wadau wengi sana huko mitandaoni bwana wamechukizwa na hii issue, wakiwa wanamuita Juma Lokole kwamba ni mchawi. Kwa nini hataki furaha ya watu? Kwa nini hapendi kumuona JUX na PRISY wakiwa wanaenjoy mapenzi yao? Kwa sababu wenyewe wanaonekana kama vile wanapendana, na kitu ambacho Wanigeria pamoja na Watanzania wengi wanaombea sasa hivi ni kuona hawa vijana wakioana. Umeona bwana. Kwa hapo kwenye upande wa comment bwana, comment ni nyingi sana. Kitu ambacho amekizungumza Juma Lokole kimewagusa watu wengi sana ambao ni mashabiki wa hii couple ya JUX na PRISY. Na hapa bwana kuna watu wamekuja kuweka comments zao. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, hivi unapata wapi ujasiri wa kubeti maamuzi ya watu wawili walioamua kulala pamoja? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Wasafi, tafadhalini sana chumba cha umbea, huyu kijana kweli hawa watu wakioana mumfukuze. Kwa mtu sababu bwana, kiukweli tunaounga mkono hoja ya Juma Lokole, hebu tujuane hapa. Kwa mtu, kuna mtu hapa anasema kwamba Juma tafadhali hebu acha uchawi unatuboa. Kwa mtu anasema kwamba this is wrong some wish. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, jamaa ana chembe chembe za uchawi, kusema ukweli mimi sioni kwa nini amekomalia kwamba hawa watoana. Kwa mtu anasema kwamba huyu Juma kumbe ni mchawi kabisa, yani huyu ni mchawi mkubwa karaba. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana JUX mganga wake Yeye na Diamond mganga wao ni mmoja, hakuna kuoa, wao ni kula tu na kusepa. Huyu anaitwa Mary Charamba amekuja kucomment hivyo, anasema kwamba JUX na Diamond mganga wao mmoja, hawaruhusiwi kuoa, hayo ni masharti. Kwa mtu mwingine anasema bwana JUX amuoe basi huyu Juma Lokole ili mambo yasiwe mengi. Kwa mtu mwingine anasema bwana shauri yako, huku Crown hatutaki, hatutaki, hatukutaki. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba huyu Juma Lokole alivyosema kwamba yeye ataacha kazi kama JUX akimuoa PRISSY, basi ajue kabisa kwamba wakioana akifukuzwa pale Wasafi Crown hawamtaki. Kwa mtu mwingine sababu hata mimi pia namuunga mkono Juma Lokole alichokisema, wale wanaoamini kwa sababu JUX keshapita na wanawake wengi tu warembo, na yule pale kwa kipi alichokuwa nacho mpaka amuoe. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, inakaa kwamba JUX ashawahi kumfanya nini huyu Juma Lokole, mbona anamtetea sana asioe? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, you people have something deep which we cannot understand. Ehe. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, wewe Juma, wewe watu wanaojua wanaofanya mambo yao huko ndani, wewe unakuja kuwaamuliaje na una uhakika gani kwamba watu wana? Kwa sababu kwamba ila Juma kwa kweli anaonekana ni mchawi wa mchana. Watu wakifanya jambo la heri, wewe upate jambo, wewe unataka litokee jambo baya. Kwa sababu kwamba ye mwenyewe pia ni mchawi. Wewe na Diamond mganga wenu ni mmoja. Kwa mtu mwingine amekuja hapa kwamba mara pa ndoa wamefunga, Juma utaweka wapi sura yako na kazi huna? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huu ni puuzi gani jamani mnaoongea kwenye media? Hakuna mambo mengine muhimu ya kujadili? Kuna mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Yani kwa kifupi ni kwamba comment ni nyingi, lakini hapa nimeangalia sana nione kama je kutakuwa na comment ya Kinigeria. Maana tunajuaga kwamba kwenye peji za udaku za hapa Tanzania wa Nigeria ni wengi sana uwaga, yani wakiona kwamba mtu amemposti PRISSY au Juma JUX akazungumza chochote negative, uwaga wanakuja wanaanza kutukana na nini, lakini kwenye peji ya Wasafi hatujaona hiyo issue ikitokea kwamba wa Nigeria wamekuja hapa wakaanza kutukana kama wanavyofanyaga katika peji nyingine huko za udaku. Umeona? Yeah. So in short ni kwamba comment ni nyingi sana na comment za matusi za wabongo tu zipo hapa nyingi, lakini kwa upande wa Nigeria sijaona. Umeona eh? Lakini watu wengi sana kiukweli wamekuwa very disappointed na kitu ambacho amekizungumza Juma Lokole. Umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Juma Lokole bwana ametukanwa sana leo baada ya kudai kwamba JUX hatomuoa PRISSY. Kinachoendelea sasa hivi mitandaoni ni heka heka tu. Yeah. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau nawe pia hebu tuwekee maoni yako. Unahisi kwamba Juma Lokole yuko sahihi kwa hiki kitu ambacho amekizungumza au la? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.